Sana. CCM oye! Niko hapa kutetea bandari, lakini nipo kumlinda Mama Samia. Katu hatutakubali Mama Samia azalilishwe. Hatutakubali Mama Samia asemwe kwa ajili ya bandari. Lakini mimi leo nakuja kutoa mafunzo ya bandari. Ndugu zangu, miaka 30 iliyopita uchumi wa nchi hii ulikuwa mikononi mwa serikali. Lakini tukiwa awamu ya tatu ya Mheshimiwa marehemu Benjamin Mkapa, tuliamua kwa dhati kabisa Chama cha Mapinduzi kwamba sasa tuingie kwenye ubinafsishaji. Dr. Samia anachofanya, anafanya kilichoachwa na waliompa kijiti. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini bandari kuanza kuwekezwa haikuanza kwake, walikuwepo TICTS kawaweka Mama Samia, lakini TICTS wakawa hawakufanya vizuri. Aliyeanza kutaka kuwatoa ni rais wa awamu ya tano marehemu Magufuli, lakini TICTS wakaomba waongezewe muda. Muda wao ulikuwa unaisha 2022. Kama sio mapenzi ya Mungu, hata ingekuwa Mheshimiwa Magufuli angeweka wawekezaji wengine. Mama Samia we! Kwa hiyo tusisikilize kinachotuponza wakina mama. Ubaya ukikutangulia, ndugu yangu, ubaya ukikutangulia, hata ungefanya mema yapi, utaonekana mbaya. Wenzetu walitutangulia kwenye mitandao, wenzetu walisema ovyo. Ndo tunachotakiwa wakina mama sasa, mnapopata hii elimu kwa kauli iliyotoka Temeke, na sisi wana Temeke ndo bandari yetu, lazima tusimame, tuimiliki, tuitetee na tuisemee. Ndo maana niko hapa kuwapa shule. Lakini wanaosema DP World, DP World hakuwa peke yake. Kulikuwa na Hong Kong waliomba, kulikuwa na PSI International waliomba, kulikuwa na wenyewe DP World. Tumesomesha wataalamu Tanzania, tunao wanasheria wazuri, wachumi wazuri, wakakaa wakachambua, wakamwona DP World na anaweza kuwekeza ndani ya bandari ya Tanzania. Kwa nini DP World? DP World 90% duniani amewekeza yeye kwenye bandari zilizo ndani ya dunia hii, sio Tanzania tu. Lisitugawe na bandari. Lakini DP World kashatangulia Rwanda, kajenga bandari kavu Rwanda. Sasa kama kajenga bandari kavu Rwanda, Rwanda hakuna bandari, na chokochoko hizi zinatoka wapi? Jiuliza, alianza kurusha klipu ya kwanza ya bandari ya Tanzania ni Mkenya. Mmeliona hapo? Ni vita ya kibiashara, lakini kwa sababu ya sisi kutokuwa na akili wakalidaka, wakalifanya ndio hisia yao ya kisiasa. Na ni kwa sababu gani saizi watasema nini? Afya imetengenezwa, elimu imetengenezwa, watumishi wamepewa maslahi yao, watakuja na ajenda gani? Wakabeba ya bandari. Tusikubali, lazima na sisi tuwachape kwa maneno kama wanavyotaka. Lakini sasa tuje, wanasema ajira. Mimi ni mbunge wa wafanyakazi. Mpaka saizi bandarini kuna watumishi 29,000. Lakini ikiingia DP World watakuwa watumishi 72,000. Wataongezeka watumishi wangapi? 43. Kuna faida, kuna hasara. Lakini wanadanganya kwamba ajira za Watanzania zitaondoka. Tuna mikataba ya kimataifa. Mwenezi, wewe ni mwanasheria, unajua kuna mikataba ya kimataifa inayolinda ajira za ndani. Lazima ipo, ajira za Watanzania zitalindwa. Na kabla serikali haijaanza, uja kwenye vyama vya wafanyakazi ili tuangalie ajira za Mtanzania kama zimelindwa. Kwa sababu najua nyie kama sio wazazi wa wafanyakazi, ni wanawake wa wafanyakazi, ni waume wa wafanyakazi, au nyie ni watoto wa wafanyakazi. Kwa hiyo mna faida huko. Hatuwezi kuichezea bandari ya Tanzania. Lakini nije tulichopitisha sisi kama wabunge, hakuna mkataba ndugu zangu.
Nitakwambia hapana. Imebinafsishwa? Hapana. Waarabu wameshaingia pale? Hapana. Mkataba hauvunjwi? Hapana. Hakuna kisichovunjwa. Tulichopitisha kama wabunge ni mkataba wa kwanza wa maliziano wa kuruhusu serikali na serikali ya Dubai waingie majadiliano, ambayo serikali kwa niaba yetu wataingia bandari na DP World wataingia kwa niaba ya Dubai ili wajadiliane. Hata Mungu anasema njoo tusemezane, wasipokubaliana tunawaambia ondoka, tunaweka wengine. Bandari yetu hajaingia mtu pale. Kuna wanaosema usalama wetu utakuwaje? Mkataba ule unasema vyombo vya usalama ndio vitaendelea kulinda bandari ile, lakini na kampuni wakishaingia mkataba, wale wanatakiwa wafungue kampuni ambazo ni loko za Kitanzania ili waweze kulipa kodi za Kitanzania, waweze kufuata sheria za Kitanzania ili bandari yetu izalishe. Leo hii sisi kama Wanatemeke tusidanganye, kwa mwaka tunapata bilioni 3 na zaidi, Mheshimiwa Meya, kutoka bandari. Je, bandari ikiendelezwa ikawa sawa, Temeke tunaenda kupata kiasi gani? Kwa hiyo akili ya kuambiwa tuchanganye na kwetu, tujue kwamba tutake tusitake, na ili ni kauli ya chama, ni ilani ya chama, ili kubinafsisha, ili kuingia ubia, lazima bandari ichape kazi, lazima tuikodishe. Mbona majumbani tunakombesha vyumba vyetu? Mbona tunajenga frame tunakodisha? Ndo staili tunayotaka kufanya pale bandari, tukodishe tupate hela, sisi tutoke kwenye shida ya uendeshaji. Elimu ya maabara mnajua ni nini wakina mama? Elimu ya ufundi, ujuzi. Akitoka shule ya msingi atachagua sekondari, anataka kuendelea na masomo ya sekondari ya kawaida au ya ujuzi. Akiendelea mpaka form 4, kama ameendelea na maelimu ya ujuzi, atapewa cheti cha utaalamu. Mwanao kasharudi na utaalamu. Sasa tuna mikopo ya 4% ambayo ilikuwa inaenda ovyo, tunawapa vijana wajui cha kufanya, lakini kwa kutumia hiyo elimu yao watajiunga. Kama ni mafundi umeme watapewa vifaa vya umeme, kama ni mafundi ujenzi watapewa vifaa vya ujenzi, alafu wao ndo watakuwa wanafanya hizi force account tunazofanya kwenye halmashauri. Ajira itapatikana. Mama Samia oye! Lakini nyote mlio hapa, hakuna asiye na mfanyakazi nyumbani. Kama sio mume ni mtoto, kama sio mtoto ni wewe mwenyewe. Miaka 6 watumishi mlikaa hamjapewa chochote. Miaka 2 Mama Samia, watumishi 164,000 wamepandishwa madaraja, lakini amewachapia mshahara, kawaongeza nyongeza ile ya kila Mei, mnaongezwa nyongeza kwenye mshahara. Nani kama Mama Samia? Lakini nawaambia yote hayo yatapatikana kutoka wapi? Kwenye mapato yetu ya ndani. Mama umetoa kauli, amesema Temeke bandari yetu ni mali yetu, tutailinda na kuitetea. Niko hapa kutetea bandari yetu. Wana Temeke, nisikilizeni vizuri. Bandari iko Temeke, bandari ni bandari yetu. Kuna mapato tunapata 2% kutoka bandarini kuja manispaa ya Temeke. Kwa hiyo kuboreshwa kwa bandari sisi ni faraja kwetu. Lakini ndugu zangu, ni nini kinatufanya wapige kelele? Mheshimiwa Mwenyekiti, ubaya ukikutangulia kamwe utaufuta, hata ungekuja na mazuri yapi. Wenzetu walitangulia na ubaya, lakini ninawaasa leo, ni mfupi kwa kimo, lakini kwa vitendo niko barabara. Sitakubali Dr. Samia Suluhu kudhalilishwa kwa ukabila, kwa udini, kwa maumbile, kwa sababu ya bandari. Bandari ni mali yangu mimi, nitaitetea, nitailinda.
Na nitaisimamia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 30 Tanzania serikali tuliatamia uchumi sisi wenyewe. Kwa hiyo mambo mengi yakashindwa kwenda. Lakini Chama cha Mapinduzi kwenye ilani wakasema sasa tuanze kuachia, tuwe na ubia, tukafungua PPP, yani watu binafsi na serikali wanaweza wakashirikiana wakafanya kitu. Ndo tunapoenda kwenye bandari. Mwanzilishi ni awamu ya tatu marehemu Mkapa. Samia anatoka wapi kuuza bandari? Tusidanganywe na tusibabaike. Bandari yetu hii wakaweka tiksi. Tiksi wizi ukaendelea pale bandarini, mapato yakashuka. Serikali ya awamu ya tano ikawastopisha, lakini tulivyoangalia sheria za kimahakama, wangeenda kwenye mahakama za kimataifa tungeshindwa, wakaongezewa mkataba. Sasa rais yoyote angekuwa kwenye madaraka 2022 lazima angeweka mwekezaji mwingine, ndio alichofanya Mama Samia. Lakini DP World haikuwa peke yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilikuwepo kampuni za Kichina, Hong Kong, wote wakiomba kuwekeza ndani ya bandari. Sasa hivi tuna wataalamu Tanzania, tuna wasomi Tanzania, walichakata wakaona DP World ndio inayofaa kuingia nayo makubaliano. Mama, mkataba hatujaingia. Sasa tunasema wabunge tulichopitisha ni mkataba wa kimaridhiano. Yaani kama umepeleka barua ya uchumba, kashakuwa mkeo huyo. Tulipitisha barua ya uchumba ili sasa bandari yetu na Dubai ile DP World wakae kwenye mazungumzo. Mwenzangu atakuja na mkataba hapa unaonyesha tukishindwa hayo mazungumzo tunawaambia kwa heri, tunaita mwingine. Msidanganywe, bandari haijauzwa, bandari haijabinafsishwa, na bandari DP World bado hajaingia. Lakini mlimsikia waziri mkuu alisema lazima tuchukue mawazo ya Watanzania tukayafanyie kazi, na yanafanyiwa kazi. Lakini wakina mama mmejazwa kudanganywa kwamba watoto watakosa ajira. Bandari sasa hivi ina watumishi 29, lakini akiingia DP World watakuwa watumishi 72. Zimeongezeka ajira ngapi? 43,000. Kwa hiyo wakina mama msidanganywe. Wakina mama simama, ongea kwa ajili ya mwanamke mwenzetu, ongea kwa ajili ya Tanzania, ongea kwa ajili ya vizazi vijavyo, ili vizazi vijavyo wasije wakatupima akili zetu, au walikuwa sawasawa. Kama DP World ni mbaya, mbona Kenya wanawafuata? Mbona wengine wanawafuata ili waingie nao mkataba? Jamani, hata ningeongea masaa matatu, kama uelewi utaelewa, lakini naomba muelewe, muichukue kwamba hii ni ajenda yetu wakina mama wa UWT.